Moto mkubwa umetokea katika baa ya Africana Mafarasi na kusababisha hasara ya kuungua kwa vitu mbalimbali ambapo thamani yake haikuweza kujulikana kwa wakati huo. Tukio hilo limetokea tarehe 23 mwezi wa 10 2023 majira saa 5 mchana maeneo ya Mafarasi na kuteketeza eneo la kuuzia vinywaji, maduka na eneo linalohudumia chakula kwa wafanyakazi wa hoteli hiyo iliyopo Kiwengwa, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo kwa mashirikiano ya kituo cha mjini, kituo cha Mahonda pamoja na wananchi wa eneo hilo. Akizungumza juu ya tukio hilo, msaidizi mkaguzi wa kikosi cha zimamoto Assistant Inspector Badru Juma Kasim ameomba wananchi kutoa taarifa mapema kwa kikosi hicho ili kufika katika tukio kwa wakati na kufanya kazi kwa ufanisi.
Inapotokea hata tukio la moto, wasipambane wakashindwa ndipo wakatoa taarifa. Wapambane huku wakuwa wametoa taarifa mapema ili tufike kwa wakati na kulikuwa kutatokeo muda stahiki kabisa. Wasiogope kwamba labda pengine tukipiga simu sisi akija moto tushauzima moto, hilo wasiwe na wasiwasi, kwa sababu sisi ni wao na wao ni sisi. Na namba yetu ya dharura ni 114. Hiyo inafanya kazi masaa 24.
Naye meneja wa baa hiyo Dito Shirima ameiomba serikali kuweka kituo cha zimamoto karibu na maeneo yenye hoteli, kwani itarahisisha kupunguza athari mbalimbali zinazotokana na majanga ya moto kwa wanaowekeza Zanzibar.
Serikali pamoja na wenye mahoteli wafanye msaada kuwa na fire karibu. Lakini kungekuwa na fire karibu, hili lote lingesaidika, isingekuwa ni kubwa hivyo, sababu fire zimetoka mbali paje ifika hapa ni almost half an hour.
Aidha, mfanyakazi wa baa Hafiz Machano Abbas anaelezea jinsi ya tukio hilo lilivyotokea.
Nilikuwa nimo ndani kusema kweli, kutoka baada ya kuona moshi umekuwa mwingi, nikaangalia, nikatizama sehemu iliyotokea tukio, nikakimbilia, nikaona moto umeanza. Moto kule umeanza na umezidi wingi kabla haujasambaa. Nikakimbilia katika eneo langu nafanyia kazi kwa ajili ya kutoa vitu, kuviwaisha vifaa ambavyo visiathirike zaidi. Lakini kabla ya hivyo, natoka kule, baada ya kufika hapa, moto uliwahi kufika kwa upepo kabla mimi mwenyewe sijaanza kuhamisha chochote humu ndani. Kwa hiyo baadhi ya vitu vichache ndo nimewahi kuvitoa na vingineo vyote vimewaka na vitu vilivyokuwemo vingi tu vimeharibika pamoja na eneo lenyewe lote.
Kikosi cha zimamoto kimefanikiwa kudhibiti moto huo usienee karibu na nyumba zilizopo jirani ya baa hiyo, ambapo chanzo cha moto huo hakikuweza kujulikana kwa wakati huo. Nikiripoti Lafhat Mohamed.